Labda mimi swali langu lilikuwa kwamba katika serikali ya awamu hii ya tano kulikuwa kuna kesi nyingi sana za uhujumu uchumi, lakini watu wengi sana kabla hata makosa hayajachunguzwa, lakini tayari wanakuwa wako ndani. Labda kuna tofauti gani kati ya hawa ambao wako ndani na wanakuwa upelelezi bado unaendelea na hawa ambao mnawachunguza nyinyi?
Ya, hili swali nilikuwa nalitegemea sana na ningeshangaa waandishi wa habari msiliulize. Kila tukio la uhalifu lina mazingira yake. Naomba nirudie tena. Kila tukio la uhalifu lina mazingira yake, lina aina yake ya watu waliofanya tukio lile la uhalifu. Sasa ni kweli kabisa kauli uliyotoa kwamba kwa nini hawa wako nje na wengine wanakuwa ndani. Tunapofanya uchunguzi wa kihalifu na hasa wa vitendo vya rushwa, tunafanya mambo mawili makubwa. Moja ni kuchunguza tukio lile la kihalifu. Tunakwenda kwenye eneo la tukio au scene of crime, tunapata ushahidi, tunahoji watu, tunakusanya nyaraka na kadhalika na kadhalika. Lakini upande wa pili ni upande ambao unahusiana na intelijensia ya uhalifu uliofanyika. Unaangalia huyo mhalifu, unasoma tabia yake, mwenendo wake, anahusiana na nani, uwezo wa kutoroka kwa sababu ya kosa upo kwa ukubwa kiwango gani, na tukigundua kwamba intelijensia inatuongoza kwamba huyu mtu uwezekano mkubwa wa kutoroka upo, basi tutamhifadhi. Na ninasema hivyo kwa sababu tunao watu zaidi ya 7 sasa hivi tunaotafuta ambao wametoroka nchi. Waandishi wa habari, tuliwahi kukaa hapa tukaongea kuhusu Managing Director wa Pride International. Mnakumbuka? Mnakumbuka eh? Hayupo mpaka leo, ametoroka, si ndio? Sawa ndugu yangu. Tumewahi kuongea kuhusu mama mmoja ambaye alijipatia mali nyingi, ukwasi mkubwa bila maelezo yoyote. Naye hayupo nchini, ametoroka, si ndio? Tunao watu wengine waliweza kutapeli kiasi cha dola US dola milioni 20. Walitengeneza mpango wa kuanzisha kiwanda cha saruji kule Lindi, wakadhaminiwa na serikali, wakaaminiwa, wakapata huo mkopo, wakaufanyia ubadhirifu. Tunaanza tu kuwafuatilia, wakakimbia nchini. Sasa hayo ndio mazingira yanayopelekea unafanyaje na tukio hilo la kihalifu. Mweke mtu ndani, usimweke mtu ndani. Watumishi wote hao watu tunaochunguza sasa hivi wote ni watumishi wa serikali. Uwezekano wa kwamba watakimbia hauoni. Na inasaidia kitu kimoja kwamba si busara ukawalundika watu kwenye mahabusu zetu ambazo zimejaa sasa hivi, kama kuna uwezekano wa huyu mtu kupatikana kila wakati anapohitajika. Sasa hao watu tunawapata kila wakati tunapowataka. Hakuna sababu ya kuwaweka ndani, na hasa pale ambapo bado hawajathibitika kwamba wana makosa. Kwa hiyo uchunguzi, ndugu yangu, unaangalia pande zote. Hii ni kazi inayozingatia taaluma ya uchunguzi. Ni kazi inayoongozwa na weledi wa kiuchunguzi na kiintelijensia. Ninajua kwamba wako watu ambao wanaongea kitu ninachokisema na wanatolea mifano ya Uingereza, Marekani. Marekani mtu akamatwi mpaka uchunguzi umekamilika. Sio kwetu hapa. Wenzetu ni mifumo iliyoendelea. Sawa. Kutoroka mhalifu Marekani sio kitu rahisi sana. Utatoroka dakika mbili umekamatwa. Lakini kwetu hapa tunawatafuta hao watu 7 mpaka leo hatuwapati. Kwa hiyo lazima utafakari hilo kwamba ni mazingira ndiyo yanayopelekea kuamua unaliongoza vipi tukio la uhalifu lililofanyika.